Heartbreak, and I've seen the brighter days. And I've prayed prayers to heaven from my lowest place, and I have held your blessings. God, you give and take away. No matter what I have, your grace is enough. And no matter where I am, I'm standing in your love. On the mountains I will bow my life to the one who set me there. In the valley I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. I felt the pain of heartbreak, in you I hope again. No matter what, I know I'm safe inside your hands. On the mountains I will bow my life to the one who set me there. In the valley I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all you will remain over it all. Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all you will remain over it all. On the mountains I will bow my life. In the valley I will lift my eyes. On the mountains I will bow my life to the one who set me there. In the valley I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. God of the hills, the God of the valleys, blessed be your name, and I am not alone.
Hamjambo watoto, ni Mwalimu Dora tena tayari kwa ajili ya sermon yetu ya siku hii ya leo. Na sermon ya siku hii ya leo tunaenda kuongozwa na kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 verse 10 ambayo inasema chochote ambacho unaweza fanya, fanya kwa bidii yako yote ukiwa na tumaini ya kwamba Mungu ataweza kukusaidia. Kwa hivyo tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru na kulimidi jina lako kwa ajili ya sermon hii ya watoto. Mungu wetu, tunaomba tunapoisikiliza uweze kutupa usikivu mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Sermon yetu tunaenda kuongea kuhusu kijana mmoja ambaye alikuwa amekosa tumaini sana sana sana. Kijana huyu alikuwa anaishi kwa nchi ambayo ilikuwa imekanywa wasiweze kumwabudu Mungu na wasiweze kufanya kitu chochote kuhusu na Yesu Kristo. Kwa hivyo siku moja mama yao akawa anawaambia kwamba waweze kuomba tu, Mungu ataweza kuwasaidia hata kama hawajaruhusiwa kufanya nini, kuomba siku yoyote ile. Kwa hivyo huyu kijana ambaye anaitwa Paulo aliweza kukua akijua ya kwamba si vizuri kuomba kwa nchi yao, lakini mama yao anataka wafanye nini? Waweze kuomba. Siku moja tunaambiwa ya kwamba wakuu wa nchi ile waliweza kuamuru ya kwamba watu wote ambao wanaomba waweze kuchomewa nyumba zao. Kwa hivyo nyumba ya kina Paul ikaweza kufanya nini? Ikaweza kuchomwa. Wakashindwa wafanye nini? Hawana mahali pa kukimbilia. Lakini ndugu zake wawili ambao walikuwa ni wakubwa kiasi kumshinda wakaweza kusaidiana, wakajenga mahali ambapo waliweza kukaa. Kwa hivyo Paul pia hawangeruhusiwa kwenda shuleni kwa sababu walikuwa wamewekwa kwa vile vitabu vya watu ambao hawafuati sheria, watu ambao wanataka kushinda wakimuomba Mungu. Paul alipokuwa anaishi na mamake, alishinda kumuuliza mamake, na je, kweli huyu Mungu yuko? Na kama yuko, mbona tuchomewe nyumba?
Mbona tusiende kusoma? Mbona tusiruhusiwe kwenda mahali popote? Kwa hivyo akawa amekaa na huzuni mwingi sana, kwa sababu wenzake wanaenda shule, wenzake wanaenda makanisa yale mengine, lakini kwao hawaruhusiwi kufanya chochote kwa sababu wanamuomba huyu Yesu. Kwa hivyo siku moja Paulo akaamua kuondoka, akaenda nchi nyingine ili aweze kupata elimu. Alikuwa ametamani kusoma sana, lakini nchi yao hawakuwa na tumaini. Alipofika huko ilikuwa ni umbali kiasi, angalau angepita mpaka baada ya siku 3. Akatembea usiku, akatembea mchana, na siku ya 3 akaweza kufika katika huo mji mwingine. Na alipofika kule akatafuta mahali ambapo kuna shule. Haja yake ilikuwa ni aweze kwenda shule, aweze kusoma. Kwa hivyo Paulo akafika shuleni, lakini shuleni kule watu wote ambao walikuwa ni wadogo waliokuwa wanaenda pale na hawajulikani, walikuwa wanapewa kazi za kufanya. Alipofika pale akapata mwalimu mmoja. Huyo mwalimu akamwambia, hapa sasa hivi hatutaki wafanyikazi, vijana wadogo wametosha ambao wanafanya kazi. Akamwambia, nimetoka mbali na kwetu nimetoka huko siku 3 zilizopita. Mwalimu akamwambia, ni vizuri tu, endelea tu kukaa hapa kidogo nione kama nitapata kazi ya kufanya. Ajabu ni kwamba alipokaa pale alikuwa ni mtoto mzuri sana. Alifanya kazi nzuri, akaweza kufanya kazi ambayo iliwapendeza huyo mwalimu pamoja hata na wakuu wa shule. Lakini alikuwa bado hajaenda shule. Tumaini lake la kuingia shuleni lilikuwa bado halijatimika. Kwa hivyo Paulo akaamua sasa afanye nini? Basi afanye tu kazi kwa bidii na aendelee kuomba huyu Mungu ambaye mamake alishinda akimwambia anasaidia watu ili aweze kumsaidia. Na siku moja kukawa na nurse mmoja ambaye alikuja katika hiyo shule na akaona kazi nzuri ambayo Paul alikuwa anafanya kwa ile shule. Akamchukua akamwambia, twende tukaishi na wewe ili uweze kuwa ukinisaidia kazi katika duka langu la kufanya nini? Duka langu la kutengeneza fagio. Paulo aliweza kwenda kwa duka lile na akafanya kazi nzuri, kazi ambayo ilimfurahisha sana huyo nurse. Na yule nurse akaamua kumpeleka Paul shuleni ili aweze kusoma. Paul akawa amefurahia sana. Paul akawa sasa anaweza kusaidia mamake. Ingawa mamake alikuwa sasa amekuwa mdhaifu sana, aliweza kuwahamisha kutoka katika ule mji mwingine, akaweza kuwaleta katika mji huu ili wakaweze kukaa na wakaweze kuwa na furaha ya kuabudu bila kuzuiliwa na mtu yeyote. Kwa hivyo Paulo tumaini lake likawa limetimia kwa sababu ya mambo mengi ambayo Mungu alikuwa amemtendea katika maisha yake. Ni nini ambacho tunajifunza katika hili watoto? Ya kwamba kila wakati tuweze kumtumainia Yesu, Yesu anaweza kutufanyia lolote lile ambalo tunahitaji, chochote kile ambacho tunataka. Hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumtumainia isipokuwa yeye. Japokuwa kuna watu ambao wanatuzunguka, wazazi wetu, baba yetu na watu wengi ambao wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini Yesu peke yake ndiye ambaye ni tumaini letu. Kwa hivyo hadithi yetu ya leo inaishia hapo, tuweze kuomba tunapomalizia. Mfalme, jina lako lipewe sifa. Tunakushukuru kwa sababu umetuahidi ya kwamba ni wewe tu ambaye wewe uko tumaini letu katika maisha yetu. Mfalme, jina lako liweze kutukuzwa na watoto hawa wanaposikiza mahubiri haya yaweze kuwajenga na kuwaleta karibu na wewe kila siku ya maisha yao. Jina lako lipewe sifa, na katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Haya watoto, hiyo ndiyo hadithi yetu ya leo. Tutaonana tena siku nyingine.
Ni sisi wale wale, jukwani tumesimama, ndoa za mapema ng'o, burudikeni, stareheni, makinikeni. Ninaipiga firimbi isikike kote kote, tumechoka na vitimbi na mateso pote pote. Haya Mapema. Kuoza bado wachanga, dhuluma inayotisha. Ama kweli ni ujinga, uyaharibu maisha. Hili hakika ni janga, siyo la kufurahisha. Twakomesha, twakomesha ndoa hizi za mapema. Mimi ni mama wa kesho, nipewe kipaumbele. Huoni mimi kidosho, niheshimiwe milele. Huu usiwe ni mwisho, hadi nifike kilele. Twakomesha, twakomesha ndoa hizi za mapema. Ninayataka masomo yatanipatia mali, nisonge hadi kikomo nikitumia akili. Nitafunzwa kilimo, aidha niwe wakili. Twakomesha, twakomesha ndoa hizi za mapema. Mwisho wetu tumefika, ujumbe tumewapasha. Tunataka kuondoka, habari imewatosha. Twaona mmeridhika, mawaidha yameisha. Twakomesha, twakomesha ndoa hizi za mapema. Tumemaliza, yatosha.
God and God alone created all these things we call our own. And from the mighty to the small, the glory in them all is God and God alone. God and God alone reveals the truth of all we call unknown.
Mtazamaji mpendwa, msikilizaji tunaye kuenzi, tunaomba uturuhusu leo tuweze kukusalimu. Hujambo? Ni matumaini yetu ya kwamba usawa, ya kwamba unaendelea kufurahia vipindi vyetu, sivyo hivi tu vya juma hili la Injili, bali vipindi vyote vinavyoletwa kwako na runinga ya Hope Channel Kenya, runinga inayokuletea mwanga kwa jamii. Leo hii tuko katika juma la pili, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 27 Disemba mwaka huu wa 2021, tukimshukuru Mungu kwa mengi ambayo anaendelea kufanya. Tumebakia tu siku chache na mwaka huu tulionao, mwaka uliojawa na shida za maradhi haya ya homa ya corona, utakuwa umetupita kisogo. Na hivyo tuna mambo mengi, tunayo sababu za kutosha, tunazo sababu za kutosha za kumshukuru Mungu. Hivyo sasa hebu nikukaribishe katika msururu wa vipindi vyetu. Kutoka hapa tujiandae, kwa sababu mafundisho ya familia yanatungoja. Kisha mwishowe tutakuwa na mahubiri yakiletwa kwetu na mgeni mkuu. Na hivyo sasa ningependa tuwe na ombi la kuanza vipindi vyetu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tumiguuni pako jioni hii tukikushukuru. Asante kwa kutuhifadhi, kutupa afya, hata kwa kutupa nafasi hii ya kipekee ya kuketi kwa runinga zetu na redio tukikusikiza unapozungumza nasi katika vipindi mbalimbali. Tunawakabidhi wote wanenaji na waimbaji mikononi mwako uweze kuwatumia, na hebu kupitia kwa huduma zao tukusikie ukinena nasi. Tuwezeshe pia, utupe nguvu ya kufanya kile ambacho utakuwa umenena nasi. Na ni kupitia kwa Kristo mkombozi wetu tumeomba. Amina. Asanti mtazamaji mpendwa na msikilizaji. Jina langu ni Mchungaji Ernest Ireri, ambaye leo hii anazungumza nasi kwa lugha ya ishara ni ndugu yetu Kevin Moenga. Hebu tuwe na ombi tunapoanza kipindi chetu cha jioni hii ya leo. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Tunanyenyekea miguuni pako jioni hii tukiomba uwe nasi, uwepo wako utamalaki kutoka sasa hadi mwisho, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Aha. Nikijua ya kuwa umefahamu ni akina nani wanaokuhudumia leo, basi letu ni kwenda moja kwa moja na kukaribisha waimbaji ambao wako katika ratiba yetu ya siku ya leo. Ningependa kuanza na dada yetu Bella Grace. Ningependa kumuomba aje mbele aweze kumtukuza Mungu kwa nyimbo mbili, kisha tutaweza kusonga na kipindi chetu cha leo. Dada yetu Bella, karibu.
Kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, nimewakusanya. Lakini mumekataa, nami nimewatapika kinywani mwangu. Yesu aita kwa upole, asema njooni kwangu, msikatae wito huu, wakati ni huu, harakisha. Aita kwa upole, asema njooni kwangu, kabla lango la rehema halijafungwa. Chukueni nira yangu, mjifunze kwangu, mimi ni mpole, mnyenyekevu. Nitawapa pumziko, leteni mizigo yenu, mnywe kwangu.
Msikatae wito huu, wakati ni huu, harakisha. Aita kwa upole, asema njooni kwangu, kabla lango la rehema halijafungwa. Yesu aita kwa upole, asema njooni kwangu, msikatae wito huu, wakati ni huu, harakisha. Aita kwa upole, asema njooni kwangu, kabla lango la rehema halijafungwa. My soul was embittered, and I was pricked in heart. I was stupid and ignorant. I was like a beast towards thee. Nevertheless, you're continually with me, with me. You're holding my hand. Who have I in heaven but thee? And there's nothing upon earth that I desire but thee. My flesh and my heart may fail me, but my God is the strength of my heart, my heart and portion forever. Oh, you guide me with thy counsel, and afterwards thou wilt receive me to glory, to glory. I was like a beast towards thee, nevertheless you're continually with me, with me. You're holding my hand. Who have I in heaven but thee? And there's nothing upon earth that I desire but thee. My flesh and my heart may fail me, but my God is the strength of my heart, my heart and portion forever. Who have I in heaven but thee? And there's nothing upon earth that I desire but thee. My flesh and my heart may fail me, but my God is the strength of my heart, my heart and portion forever. My flesh and my heart may fail me, but my God is the strength of my heart, my heart and portion forever.
Mtazamaji mpendwa na msikilizaji, sasa hivi nataka nikukaribisha katika kipindi kingine, kipindi cha familia. Kipindi hiki kinachozungumzia kuhusu kaya za jamii zetu, kaya za familia, kikiwa na maudhui na matumaini ya kustiri familia zetu, kinaletwa kwetu moja kwa moja na mchungaji Musa Mitekaro. Ninatumai kama umekuweko ukisikiza vipindi vyake, unaendelea kumakinika, umeendelea kubarikiwa. Na leo hii amejiandaa, nikitoka hapa mbele naye ataingia jukwani, ataweza kuzungumza nasi. Na ili mchungaji atakaposimama, Roho wa Mungu awe ametuandaa mioyoni mwetu kusikia ni yapi anayotuzungumzia akilenga jamii zetu.
Wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji wa Hope Channel TV, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya wokovu wa familia. Napenda kuwaletea somo linalosema mbaraka wa ukarimu. Mbaraka wa ukarimu. Mnajua ukarimu ni nini? Ukarimu ni kuwakarimia watu, ni kuwatendea matendo mema watu wenye mahitaji. Nataka niongelee ukarimu katika familia zetu na mibaraka unayoweza kuipata unapokuwa mkarimu kama mtu peke mmoja au kama familia. Familia zetu leo hii tumepoteza ile roho ya ukarimu. Kwa lugha nyingine, familia za kizazi hiki zimejaa zaidi uchoyo kuliko ukarimu. Niwaambieni kisa kilichonipata mimi mwenyewe. Siku moja nilisafiri umbali mrefu sana nikitoka shuleni kwenda nyumbani. Njaa ikanipata. Zilikuwa kilomita kama 80. Natembea kwa mguu. Njaa ikanipata. Nikasikia njaa nyingi sana. Nikasema hapa nifanye nini? Nikiangalia pembeni kulikuwa na migomba. Kuna ndizi zilizoiva mashambani. Nikiangalia huku pembeni kuna mihogo. Nikajaribiwa niende kuiba. Lakini nikasema hapana, sitaiba. Heri nife na njaa. Nikajitahidi kutembea ikashindikana. Baadaye nikaamua nikasema niingie katika nyumba ninayoiona hapa karibu. Nikaamua kuingia katika nyumba fulani. Nikaingia. Nilipofika, sikiliza muujiza wa Mungu. Nilipofika katika ile nyumba nikakuta mama amemaliza kula pamoja na watoto wake watano wamemaliza kula. Na hapo walikuwa wametunza chakula cha baba. Yule mama akaniuliza umetokea wapi? Nikamwambia nimetokea shuleni, naenda nyumbani. Nikamwambia ninakoenda. Akasema ni nini unataka? Nikamwambia bila kuficha, nikamwambia mama nina njaa. Mama nina njaa. Mama ninakufa unavyoniona. Mama akaenda akachukua ugali wa mume wake aliyoutunza, akaleta na maziwa, akaleta na maharage, akaweka mbele yangu, akasema kula mwanangu, kula, kula kila kitu. Nikanywa maziwa, nikala chakula, nikashiba. Kisha nikamwombea yule mama na watoto wake, nikaombea na mume wake kwamba Mungu, mama apate chakula cha kumpa mume wake. Nikaondoka. Je, kuna ukarimu katika familia? Ndilo swali. Kuna ukarimu katika familia? Ile familia yako, hiyo familia yangu, wakiona mgeni muhitaji, je, watamkarimia? Au we mwenyewe ukiona muhitaji, unapokuwa unatembea unamkuta mtu ana shida ya kitu fulani, unamsaidia? Ukarimu katika familia unalipa. Sisi tunaomjua Mungu kama wanafamilia, katika familia zetu Tuonyeshe moyo wa ukarimu. Someni pamoja nami katika kitabu cha Waebrania. Fungua Biblia yako, soma pamoja nami katika kitabu cha Waebrania. Angalia fungu hili lilivyo zuri, nalipenda sana. Ni fungu ninalolipenda. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, fungua pamoja nami kitabu cha Waebrania sura ya 13 na fungu la pili. Waebrania 13 fungu la pili. Neno la Mungu linasema, nasoma Waebrania, neno la Mungu linasema, musisahau kuwafadhili wageni. Usisahau kuwakarimia wageni. Nazungumza kama wewe, nazungumza kama familia. Usisahau kuwakarimu wageni, maana kwa njia hii wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Mbaraka wa ukarimu katika familia. Unaweza ukakaribisha malaika bila kujua. Unaweza ukakaribisha malaika bila kujua. Hili neno la Mungu ni la kweli na la hakika. Unaweza ukapata baraka za ajabu kwa sababu ya ukarimu wako. Mungu anaweza kukutendea mambo makubwa kwa sababu tu umekuwa mkarimu. Unaweza ukapata baraka tele. Swali, je, nyumba yako inatenda matendo ya ukarimu? Wewe mwenyewe unatenda matendo ya ukarimu? Inawezekana huyo mwenye shida unayekutana naye, inawezekana huyo mwenye shida anayekuja nyumbani kwako sio mwanadamu, ni malaika. Ndivyo Biblia imesema. Tena anaweza kaja kama mtu unayemfahamu, anaweza kaja kama muhitaji tu usiyemjua, kumbe ni malaika kutoka mbinguni. Mwanafamilia, uwe mkarimu. Leo hii nataka niwapeleke katika familia ya Ibrahim. Nilipochunguza maandiko nikakuta kwamba Ibrahim alikuwa mkarimu sana. Sikuweza kuelewa kwamba ukarimu huu alijifunzia wapi. Ukoo mzima wa Ibrahim walikuwa watu wakarimu sana. Ndivyo Biblia yangu inaniambia. Si Ibrahim peke yake, si mke wake, si Loti ndugu yake, wote walikuwa wakarimu. Lazima walimjua Mungu. Lazima walijua kwamba unapokuwa kuna thawabu unapokuwa mkarimu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18, nataka tuanze kusoma kuanzia fungu la kwanza hadi la 4. Mwanzo sura ya 18. Neno la Mungu linasema, nifuate kwa makini sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel TV. Mwanzo 18 na fungu la kwanza hadi la 4. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, nazungumza juu ya Ibrahim. Mwanzo 18. Neno la Mungu linasema, naanza na fungu la kwanza. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Tuanzie na fungu hilo tu. Neno la Mungu linasema Bwana. Angalia lile neno lilivyoandikwa kwa herufi kubwa, neno Bwana in capital letter limeandikwa kwa herufi kubwa. Neno Bwana linawakilisha nini? Yahwe. Linamwakilisha Yesu mwenyewe, Mungu. Hii ni ajabu. Sijui kama unajaribu kuelewa Biblia pamoja na mimi. Mungu Yahwe Akamtembelea Ibrahim. Oh, natamani hata mimi siku moja Bwana anitembelee. Natamani Yesu anitembelee. Fikiria Yesu akutembelee katika nyumba yako, utakuwa na furaha kiasi gani? Bwana akamtembelea Ibrahim. Na huyu Bwana anayeelezwa, wataalamu wa Biblia na wasomi mbalimbali wanasema hakuwa mwingine, alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Wow, hii ni habari njema kwamba Yesu anaweza kaacha kiti chake cha enzi akashuka ili akutembelee wewe kijana, akutembelee wewe mama, akutembelee wewe baba katika nyumba yenu. Hii ni habari njema kwamba huduma ya Yesu Kristo sio mbinguni tu. Kwa wakati fulani anashuka, anatembelea nyumba yako. Bwana akamtokea Ibrahim. Alipomuona kwa mbali, akaangalia huyu Bwana alivyo, akasema huyu si mtu wa kawaida. Akatoka. Alipokimbia tu akakuta sio mmoja. Biblia inasema walikuwa watatu. Nasoma fungu la pili. Ibrahim akainua macho yake akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Watu watatu. Kumbe hakuwa Bwana tu. Bwana alikuwa amesindikizwa na malaika wawili. Kwa hiyo hapa tuna kundi la watu watatu kutoka mbinguni wanamtembelea Ibrahim. Wanatembelea familia ya Ibrahim. Wokovu katika familia ndilo somo letu kuu. Wazo letu kuu ni wokovu katika familia. Wanatembelea familia ya Ibrahim. Yesu Kristo pamoja na malaika wawili. Kumbe hatukuachwa peke yetu katika familia zetu. Tunapokuwa na shida, unapokuwa na matatizo, hukuachwa peke yako, hukuachwa peke yako. Yesu mwenyewe anaweza kashuka katika familia yako, tena kaandamana na malaika. Wakati mwingine Yesu anaweza kabaki huko huko mbinguni aliko, akatuma malaika, malaika akashuka katika familia yako. Kumbe hatukuachwa peke yetu. Mwokozi wetu Yesu Kristo yuko pamoja nasi katika kila mapito tunayoyapitia. Ibrahim alikuwa na mapito yake, alikuwa na shida zake. Loti alikuwa na shida zake, ndugu yake. Ndipo malaika akashuka. Yesu akashuka pamoja na malaika wawili, watu watatu wakaingia kwa Ibrahim. Walipoingia kwa Ibrahim, namuona Ibrahim amechanganyikiwa. Ibrahim akawapokea. Alipowapokea akatengeneza vizuri chini ya mti. Ndivyo Biblia inasema. Chini ya mti wakakaa. Akawakaribisha, wakaoshwa miguu. Oh jamani, ndugu zangu, watazamaji, wasikilizaji wa Hope Channel TV, fikiria umekaa na Yesu, hutambui kwamba ni Yesu. Umekaa na malaika, hutambui kwamba ni malaika na ni wageni wako nyumbani. Ibrahim alifanya nini? Ibrahim alifanya nini? Nimewaambia namba moja, kwa sababu ya ukarimu wake, Biblia inasema akawaosha miguu, akawaosha miguu, akawaosha miguu. Namba mbili, akamwambia mke wake, akasema mama, mama, tengeneza mkate, tengeneza mkate usio na chachu. Akatengeneza mkate. Mama akatengeneza mkate. Ibrahim akahimiza huko tena, akasema tengenezeni mwana mbuzi. Nyama ikatengenezwa. Mkate, ndama ikatengenezwa. Wakaleta, mama akaleta chakula mbele ya Yesu. Namuona Yesu amekaa, naona malaika wawili wamekaa na Ibrahim. Mama amechangamuka, akahakikisha chakula kimeandaliwa. Chakula gani? Labda niwakumbushe. Mkate, siagi inayotokana na maziwa, maziwa na mwana ndama, nyama vikatengenezwa, vikawekwa mbele. Biblia inasema Labda niwasomee mahali hapa. Ibrahim, nasoma fungu la 8, Mwanzo 18 fungu la 8. Akatwaa siagi, maziwa, ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Sio kuandika kwa kalamu, Kiswahili nacho. Akaandika mbele yao, yani akaviweka mbele yao, vikaandaliwa mbele yao. Akasimama karibu nao, akasimama na wale wageni wake watatu chini ya mti. Hawakukaa ndani, walikaa nje tu, nao wakala. Hey. Sasa usiniulize walikulaje, walikula kama wewe. Huyu ni Yesu Kristo na malaika wakala. Ukarimu ni wa muhimu sana. Malaika wakaona hii familia ya Waadventista wa Sabato ni familia ya watu wakarimu. Hii familia ya Ibrahim ni mfano wa kuigwa. Wageni asiojua wametoka wapi, na tena hawaonekani kama kuwa ni malaika, ni watu wa kawaida tu, wala haonekani kwamba ni Yesu, anaonekana mtu wa kawaida. Lakini Ibrahim kwa jicho la kiroho alitambua kwamba hawa si wageni wa kawaida, hawa ni wageni kutoka mbinguni, wametoka mbinguni. Akawaosha miguu, wakala chakula, wakashiba. Sasa wamekuja kutalii? La hasha, wamekuja kwa sababu Ibrahim ni mwenye ukarimu na nyumba yake yote. Sasa wanamwachia zawadi. Wanapoondoka wageni hawa, wanasema hii familia hatuwezi kuiacha peke yake kama ilivyo. Mungu hawezi kukuacha peke yako kama ulivyo katika familia yako. Ataangalia mahitaji yako kisha atakutendea. Hiyo ndiyo zawadi ya ukarimu katika familia zetu. Malaika wakamwambia Ibrahim, actually alikuwa Bwana mwenyewe, akamwambia Ibrahim, kwa wakati kama huu mtapata mtoto. Lilikuwa ni hitaji la familia. Hiyo ndiyo zawadi ya ukarimu. Unapotenda ukarimu, mbingu zitakupatia zawadi. Mbingu zitakukirimia, zitakupatia kitu fulani. Sio leo, sio kesho, sio mwezi ujao, sio mwaka kesho. Mbingu zitafanya kitu kwa ajili ya familia yako. Iweni wakarimu katika familia zenu. Ndipo Sara kusikia kwamba watapata mtoto hakuamini. Akasema, itawezekanaje nipate mtoto na umri wangu huu? Nimeshakuwa mzee, nitapataje mtoto? Hata siku zenyewe zimekwenda, mimi si mtu wa kupata mtoto. Wanaopata watoto ni vijana ambao bado wana nguvu. Umri wangu kama huu nitapataje mtoto? Malaika na Yesu Kristo wakamwambia, lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Haleluya. Lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Hii ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa Sara. Sara ambaye hakuamini kwamba anaweza kupata mtoto katika umri wake huu uliokwenda namna hii, atapataje mtoto? Ahadi ikatimia. Zawadi ya pili waliompatia si kwamba tu atapata mtoto. Zawadi ya pili, labda niwasomee Mwanzo 18 fungu la 19. Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huo huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Hiyo ilikuwa ni zawadi wameileta, imeletwa kutoka mbinguni kwa watu waliokata tamaa. Bado kuna nafasi, hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. Malaika wakaondoka katika nyumba hii. Wanapoondoka wakamwachia zawadi nyingine, wakamwachia zawadi nyingine. Ibrahim Akawasindikiza hawa malaika. Alipowasindikiza, kumbuka wako watatu, akawasindikiza. Biblia inasema, neno la Mungu linasema, wale wawili malaika wakashuka kwenda Sodoma. Sodoma kulikuwa na nini? Kilio cha Sodoma kilikuwa kimesikika mbinguni. Kwa hiyo Bwana akawaambia wale malaika wawili, akasema tangulieni, nendeni Sodoma muone hicho kilio, hali ya Sodoma, dhambi ya Sodoma ikoje. Wakatangulia. Wanapotangulia, Ibrahim akabaki na Bwana, wanaongea. Bwana akasema, akamwambia Ibrahim, nasoma sasa Mwanzo 18. Nasoma Mwanzo 18 na fungu la 26. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa angali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu aliwatoa ndani ya nyumba yake. Hili nalo ni jambo zito katika mila zetu za Kiafrika. Ukitembelewa na mgeni Afrika nzima, ukitembelewa na mgeni lazima ufungue mlango kwanza, ale chakula. Akishakula chakula umfungulie mlango. Ukisha kumfungulia mlango, unatembea naye umbali kadhaa, unakwenda naye, unamsindikiza, unamsindikiza, unamfikisha mahali fulani. Ibrahim ndicho alichofanya. Ukarimu haukuishia ndani kwenye chakula tu, la, alimsindikiza. Katika mila zetu za Kiafrika lazima msindikize mgeni, tunaita unamtoa mgeni, unampeleka mbali kidogo. Malaika wakasema ukarimu wake umekuwa mwingi, pamoja na kwamba atapata mtoto, hebu tumwambie makusudi yaliyotuleta mengine. Wale malaika wawili wakaenda Sodoma. Huyu malaika akabaki na huyu Bwana ambaye ni Yesu akabaki na Ibrahim, akabaki naye. Wakaanza maongezi, akamwambia wale malaika walioelekea Sodoma wanaenda kuona hali ilivyo Sodoma. Mambo ni mabaya Sodoma. Kula nako kaa ndugu yako Lutu, mambo ni mabaya sana. Kwa hiyo malaika wameenda kuhakiki kuona kama ni kweli, ama sivyo tunaenda kuangamiza. Ibrahim akachanganyikiwa, akasema ndugu yangu anaenda kuangamia Sodoma. Akaanza kuongea na kumsihi Bwana ambaye ni Yesu. Akamwambia Bwana, je, ukikuta watakatifu 50, ukikuta watakatifu 50 itakuwaje? Bwana akamwambia usiwe na hofu, tukikuta watakatifu 50 mji hautaangamizwa. Ibrahim akasema hapana, hao ni wengi. Je, ukikuta 45 itakuwaje? Yesu akamwambia 45 hatutaangamiza Sodoma. Je, ukikuta 30 itakuwaje? Malaika akasema hatutaangamiza. Je, ukikuta 20 itakuwaje? Malaika akasema hatutaangamiza hata kama wapo 20. Je, ukikuta 10? Malaika ambaye ni Bwana Yesu Kristo akasema hatutaangamiza mji wa Sodoma kama tutakuta watu 10 walio watakatifu. Ibrahim akageuza akarudi nyumbani kwake, akarudi akijua mambo yako sawa. Sodoma na bonde lake lilikuwa na miji mingi, ilikuwa na watu wengi. Akasema watu 10 hawawezi kukosekana. Akajifariji hivyo. Bwana akarudi mbinguni, na kule Sodoma wakaenda malaika wawili. Ndugu zangu, fikiria ukarimu wa familia ya Ibrahim Ulilipa kiasi gani? Familia ya Ibrahimu ilifaidi kiasi gani kwa sababu ya ujio huu wa malaika kutoka mbinguni? Moja, waliahidiwa mtoto. Hiyo ilikuwa ni mibaraka kama matokeo ya ukarimu wao. Pili, hawa malaika wakafunua ukweli wote kuhusu Sodoma. Ibrahim akajua kitakachotokea Sodoma. Wapendwa wasikilizaji, katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 neno la Mungu limesema tuwe wakarimu. Hayamkini tunaweza kukaribisha malaika bila kujua. Ibrahim amepitia uzoefu huo. Inawezekana umeshatembelewa na malaika wakaondoka kwa huzuni katika nyumba yako. Inawezekana umeshatembelewa na malaika bila kujua wakaondoka wakiwa wanashangilia. Wito wangu, iweni wakarimu katika familia zenu. Kuna thawabu kubwa unapokuwa mkarimu. Unaweza usivune leo hii, unaweza usivune kesho, lakini siku moja kwa sababu ya ukarimu wako Mungu akafanya maajabu kwa ajili ya familia yako. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, ukarimu ni karama ya kila mmoja. Tufanye tuwe wakarimu katika nyumba zetu, tuwe wakarimu kwa marafiki zetu, kama wanafamilia, tuwe wakarimu hata kwa kanisa. Tusaidie huduma za kanisa kutokana na mapato yetu. Panua ugo wa ukarimu katika maisha yetu kama ulivyomfanyia Ibrahimu. Yesu Kristo, tunaomba nasi ututembelee ili uone ukarimu ambao tuko nao katika miji yetu. Lakini kwanza, kabla hujatutembelea, ongeza ukarimu katika maisha yetu. Asante kwa somo hili. Asante kwa kuongea nasi tena, katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Ikiwa ni matumaini yetu wewe mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, ya kuwa kipindi ambacho kimetutangulia sasa, kipindi cha Kaya za Familia, kimekubariki. Sasa ni nafasi nyingine nachukua nikukaribishe katika kilele cha kipindi chetu cha leo. Kilele chake ni kuyasikiza mahubiri yakiletwa kwetu na Mchungaji Magulilo Mwakalonge, ambaye amekuwa ndiye mgeni wetu mkuu katika msururu wa mahubiri haya. Mchungaji Magulilo atakaposimama ataendelea kujenga mahubiri yake kutokana na maudhui yetu ya juma hili na pia maudhui ambayo tumeyatumia katika juma lililopita, maudhui yanayosema Kungaliko Tumaini. Na leo hii angependa kuja kusimama na kutuzungumzia kutokana na mada ya kipekee inayosema Mwanzo Mpya. Ningependa nisikize mahubiri hayo. Na hivyo hebu ambia Mungu ndani ya moyo wako akuandae usikie neno lake linapoletwa likiwa na mada hii ya mwanzo mpya. Lakini kabla hajafanya hivyo, tutakuwa na kipindi cha uimbaji. Kisha tutaweza kumsikia mchungaji akija kutuombea na kumkaribisha mgeni mkuu. Ni nani watakaofanya mambo hayo? Ambaye anakuja kwetu sasa kutupa wimbo huu wa kuanza wa kumkaribisha mnenaji sio mwingine mbali ni dada yetu Bella Grace kwa wimbo mmoja. Bella Grace akimaliza wimbo huo wa kumtukuza Mungu, tutamkaribisha mchungaji Elias Muthoka. Mchungaji Elias, wengine wanaweza ita jina mchungaji Elias Muthoka, atakaposimama ataweza kumkaribisha mnenaji wetu mkuu kirasmi. Kisha ataongoza kwa ombi na mchungaji atasimama aendelee na kumega mkate wa uzima. Sijui kama wewe umejiandaa kama nilivyojiandaa kusikiliza yale Mungu aliyo nayo. Hebu tuyasikie. Na hivyo dada yetu Bella, karibu kwa wimbo.
Katikati ya dhoruba nasikia upole wa sauti inayoninong'onezea pole, ikisema siogope, niko nawe hadi mwisho wa hii safari. Nitaushika mkono wako, usiogope, nimekukomboa. Nimekuita kwa jina uwangu, hata upite kwenye moto hayatakuunguza, hata upite kwenye mito hayatakughadhabisha, hata upite kwa maji mengi hayatakuzamisha. Maana mimi ni Bwana, maana mimi ndiye Bwana. Katikati ya dhoruba nasikia upole wa sauti inayoninong'onezea pole, ikisema siogope, niko nawe hadi mwisho wa hii safari. Nitaushika mkono wako, kik ubed malor nikech asewarou. Aseluongou gi nyingu omiyo un joga wuon. Kata ukadho e pige matut to an kodu. Kata ukadho e aore to ok giniteru. Kata uwuoth e mach mang'ang'ni to ok unuwang'. An e Ruoth Nyasachu, maana mimi ndiye Bwana.
Mtazamaji na msikilizaji, tunawakaribisha kwa kipindi chetu ambacho kinaenda kuanza tukiletewa na mchungaji Mwakalonge. Na kabla hajaanza, hebu na tuweze kupata ombi. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa neema na ni Mungu wa baraka. Umekuwa na mtumishi wako Pastor Mwakalonge tangu alipoanza mafundisho na unaendelea kumshikilia, jina lako litukuzwe. Na wakati huu anapoenda kuzungumza na watoto wako, twaomba ukawabariki na mibaraka ya pekee. Neema yako ikatutoshe katika mambo yote na katika program zote tukakuone, na mwisho wa kipindi hiki tuseme hakika Bwana umekuwa pamoja nasi. Neema yako itutoshe kwa sababu unatujali. Kupitia kwa Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe rafiki, karibu tena katika jioni hii ya kusikiliza habari njema za wokovu, mbiu inayotangaza kuwa Yesu okoa na uweza wake wa kuokoa Umehubiriwa katika vipindi vyote ambavyo vimetangulia na utaendelea kuhubiriwa, ni wa milele. Aliokoa, anaokoa na anaendelea kuokoa. Habari hizi njema za wokovu zinasema kungaliko tumaini. Katikati ya giza nene la dhambi inayotulemea, katikati ya majonzi na kuvunjika mioyo kunakoletwa na kufiwa na ndugu zetu, katikati ya magonjwa, katikati ya dhiki, umasikini na maisha magumu, vita na tetesi za vita kila upande, ujumbe wa matumaini unasema liko tumaini. Tumaini hili halitoki kwenye viwanda vya silaha. Tumaini hili halitoki kwenye maabara za kutengeneza madawa mapya, chanjo za magonjwa yaliyoshindikana. Tumaini hili halipatikani kwenye mabaraza ya suluhishi au mahakama. Tumaini hili halipatikani kwenye magereza. Tumaini hili linatoka juu kwa Mungu wako na Mungu wangu, na ndiye aliyekuita, ndiye aliyeniita, aliyetualika muda huu tuweze kulisikiliza neno lake. Tujinyenyekeze basi, tualike uwepo wake, tutulie, tufunge masikio yetu kutoka kwenye kelele za dunia hii, ili sauti yake na sauti yake pekee ndiyo isikike. Mahali ulipo, inamisha kichwa chako, fumba macho, tuombe. Baba, asante kwa kutualika leo na kutuhesabu miongoni wa waliopendelewa kusikiliza ujumbe huu. Una neno kwa ajili yetu, tunakusihi Baba, unene. Watoto wako tuko tayari kusikiliza. Tupe masikio ya usikivu, si tu ya kimwili, bali na yale ya kiroho, na neno lolote litakalotoka kinywani mwako lisidondoke. Tubariki basi Baba na utuongoze katika jina la Yesu, amen. Wazo la leo lina kichwa kinachosema mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Neno mwanzo limebeba tayari wazo la upya. Maana kitu kinapoanza huwa kinatambulika kuwa ni kipya. Lakini kuna mianzo. Uzoefu wa maisha umetuonyesha kuna mianzo zaidi ya mwanzo mmoja. Nilipokuwa chuoni nilikutana na rafiki. Rafiki huyu ni mmoja ya marafiki ninaowaheshimu sana mpaka leo. Alikuwa na historia ya pekee na bado ana historia ya pekee. Alipokuwa na umri wa kwenda shule, wazazi hawakuwa na uwezo wa kumpeleka shule. Alitakiwa kubaki nyumbani, alitakiwa kuangalia mifugo, alitakiwa kufanya kazi za nyumbani. Ilimchukua muda mrefu sana kumaliza elimu ya msingi. Alimaliza elimu ya msingi akijifunza kuandika na kusoma akiwa tayari na umri mkubwa kuliko wale wenzake waliokuwa darasani, maana alichelewa kusoma. Wazazi hawakuwa wepesi kumuwaisha shuleni. Aliporudi nyumbani aliendelea na maisha, shughuli za nyumbani, mashamba, mifugo, na umri ulizidi kwenda mpaka akafika umri wa kijana anayestahili kuoa. Akaoa. Mungu akambariki akapata watoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Akawa baba wa watoto wanne, akawa mume wa mke mmoja, akiwa mtu mzima, umri umeenda, ana majukumu ya familia. Akasikia moyo unamsukuma kuanza kitu fulani upya. Akajisikia ndani yake ana kiu na njaa ya elimu ya juu. Nitafanyaje? Umri umeenda, nina watoto, nina mke, nitafanyaje? Hakujua aanzie wapi. Siku moja akafanya uamuzi ambao anajivunia mpaka leo. Akasema, nitakwenda shuleni, nitakwenda secondary school. Katika utu uzima wangu, nikiwa na mke, nikiwa na watoto, nitakwenda. Nitaanza form 1, form 2, form 3, form 4, nitasoma, nitavaa uniform kama watoto wadogo, nitajinyenyekeza, nitajishusha, nitakubali kuchekwa, nitakubali aibu, lakini lazima nianze upya. Miaka ilienda, ilikimbia, alimeza kiburi chake, alimeza hali ya kutokuwa na furaha, hali ya kutokuwa na marafiki, maana aliyokuwa akisoma nao ni umri wa watoto wake. Lakini alisoma, alivaa sare ya shule, aliwatii walimu, walimu walikuwa ni umri wake, na alijishusha, akajinyenyekeza, akayakubali hayo yote. Na alipofanya mtihani wa form 4 akafaulu, akapata cheti chake, akapata maksi ambazo zingelimruhusu kwenda chuo kikuu. Na alipozipata alikuja chuo kikuu, na ndipo nilipokutana naye, na ndipo aliponisimulia kisa hiki cha ajabu. Wapendwa, usijiambie hata siku moja kuwa umechelewa. Kila siku ni siku ya mianzo mipya. Waweza kuwa na mwanzo mpya kwenye hatua yoyote ile ya maisha. Unaweza kuwa na mwanzo mpya. Kataa, kataa kabisa sauti inayokuambia umechelewa. Kataa sauti inayokuambia watu watakuangaliaje. Kataa kabisa sauti inayokuambia mbona muda umeenda sana, mbona umri umeenda sana, mbona kuna watu wanaokuangalia, mbona kuna watu wanaokutazama, mbona kuna hili, mbona kuna aibu, mbona kuna... Kataa. Hatua yoyote waweza ukasimama na kusema hebu subiri kwanza, ninaanza, ninaanza. Alisoma, tulisoma naye, alimaliza degree, alivaa joo lake, alitoa machozi ya furaha, yeye na mke wake na watoto. Alimaliza na akaendelea na degree zingine za juu. Usikubali sauti inayosema umechelewa, huwezi kuanza upya. Usikubali. Usiku mmoja Bwana Yesu alitembelewa na profesa wa theolojia, Rabi, mjumbe wa baraza kuu la dini ya Kiyahudi, mtu aliyekuwa na cheo cha juu mno. Jina lake alikuwa anaitwa Nikodemu. Nikodemu alimtembelea Yesu, na katika mazungumzo Yesu alimpa ujumbe huu ambao ninakualika tuweze kusoma kwa pamoja katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3. Injili ya Yohana sura ya 3, na kualika tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu anamwambia Nikodem Lazima uanze upya. Nikodemu, asante kwa maneno mazuri. Nikodemu, asante kwa kunitembelea usiku. Muda huu ulitakiwa uwe umelala, Nikodemu. Lakini Nikodemu, hakuna njia ya mkato. Hakuna njia ya mkato. Anza upya. Anza upya, Nikodemu. Nikodemu, anza upya. Nikodemu ametambulishwa na kisa hiki. Ni mkuu wa Wayahudi, kiongozi wa dini, mwanatheolojia aliyebobea kwa habari ya maandiko matakatifu, alikuwa na majibu yote. Lakini ndani yake Nikodemu alisukumwa na haja ya kuanza upya. Nitaanzaje? Wale watu niliowafundisha dini watanionaje? Vijana wadogo watanionaje? Wanathiolojia wenzangu watanionaje? Huyu mtu Mnazareti ninashawishika kabisa ametumwa na Mungu, lakini nitaanzaje? Mbona kicheo ni kana kwamba yeye yuko chini kunizidi. Nitaanzaje? Huenda ndio sababu akaamua niende usiku, kama yule mama Msamaria, yule mama Msamaria alivyoamua kwenda kisimani mchana, mahali ambapo wakina mama wengine hawaendi, ili maisha yake yasiwe ajenda ya gumzo la pale kwenye kisima. Nikodemu hali kadhalika alisubiri usiku, wakati kuna utulivu, hakuna mtu atakayekutana naye barabarani, ni mambwa tu yanayobweka usiku, pametulia, hakuna ambaye aliwahi kumuona kwenye sinagogi akifundisha, atakutana naye usiku huu tororo, giza nene uliotulia. Akaamua kutumia muda huo kwenda kumuona Yesu. Yesu aliiona haja ya Nikodemu, hakupoteza muda wake. Nikodemu, anza upya. Usiseme umechelewa. Inawezekana. Nikodemu, anza upya. Sawa wewe ni profesa, sawa wewe ni mwanatheolojia, sawa una nafasi kubwa kwenye dini ya Kiyahudi, lakini kuna sehemu mambo hayakwenda vizuri. Nikodemu, anza upya. Nikodemu, nyenyekea, jinyenyekeze, shuka Nikodemu, zaliwa mara ya pili. Ili neno halikuwa jipya kwa Nikodemu. Nikodemu alielewa vizuri kabisa Yesu anachomwambia kwamba uzaliwe mara ya pili. Nikodemu alijua wanaozaliwa mara ya pili ni wale waliotoka nje ya dini ya Kiyahudi. Lakini yeye hakudhani kwamba hili litakuwa hitaji la wokovu. Lakini Bwana Yesu alimwambia, alimkazia macho kwa upendo na huruma nyingi kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi, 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 hawezi kuona ufalme wa Mungu. Neno alisemi atapata shida sana kuona ufalme wa Mungu. Neno alisemi atachukua muda mrefu au ataumia mno au atajibana mno. Neno linasema haiwezekani. Nisipokubali kuanza upya haiwezekani.
Impossible. Impossible. Haiwezekani. Sio kwamba itakuwa ngumu, sio kwamba itakuchukua muda mrefu, sio kwamba itakugharimu sana. Haiwezekani, hauwezi. Kwa hivyo Nikodemu, zaliwa mara ya pili. Wapendwa, kuzaliwa ndiyo njia inayotuleta kuishi. Kuzaliwa ndiyo njia inayotuleta kuishi. Kwa hivyo Yesu anapomwambia zaliwa mara ya pili, anamwambia ukome kuishi, stop existing. Ukome, ukome kuwepo, uwepo wako ufike mahali ukome, kuishi kwako kufike mahali kuishe. Unapaswa kufa ili uzaliwe tena. Maisha yako ya kale yanapaswa kusimama, yazikwe, yasiwepo. Stop existing. Uzaliwe mara ya pili. Bila hivyo haiwezekani. Hakuna njia ya mkato, haiwezekani. Acha maisha ya awali, uwe utu wa kale, ufe. The old you must die. Wewe yule wa asili lazima afe ili niwe kiumbe kipya. Ili uwe kiumbe kipya ni lazima nizaliwe mara ya pili. Kuna utu wa kale ndani yangu, kuna utu wa kale ndani yako, lazima ufe, lazima ufe. Na njia rahisi ya kuua, unyime chakula, unyime huo utu chakula, ni lugha ya kiroho. Uache ukae na njaa, ukonde, ukonde, usinyai, upungue mpaka hatimaye ufe. Lazima ufe. Kama nilikuwa ni msengenyaji, kila ninaposengenya ninaulisha usengenyaji, unazidi kunenepa, unazidi kunawiri. Kama nilikuwa mzinzi, ninapoendelea kuzini ninaulisha ule uzinzi, unaendelea kunawiri. Kama nilikuwa mpiganaji, naendelea kupigana, ninazidi kuulisha upiganaji, unazidi kunawiri, unazidi kunawiri. Huo utu wa kale ni kama lijoka fulani lililoko ndani yako, na kila unapoendelea kuyarudia yale maovu unalilisha, unalilisha rafiki. Kuna lijoka ndani yako linaitwa uongo, linaitwa tamaa mbaya, linaitwa kiburi. Hilo lijoka ndani yako lina tafuta chakula na lina madai. Kila siku linadai, kila siku pakijitokeza mazingira ya kuchokozwa linakudai. Uendelee kulilisha, uendelee kulilisha, na unavyozidi kulilisha linazidi kunawiri, linazidi kunawiri. Bwana Yesu anamwambia Nikodemu, liue. Huo ndio utu wa kale, liue. Kwa hiyo kama ni usengenyaji, likidai kusengenya, uliambie no. Mara ya kwanza itakuwa kazi, ni pambano, lakini liambie no, no, kusengenya no. Umezoea kula masengenyo, leo no. Kama lilikuwa na kilo 50 linapungua, zinabaki 40. Kesho tena linaomba, unalinyima, zinabaki 30. Linaomba tena, naomba Bwana, naomba usengenye, unalinyima, zinabaki 20, unalinyima.
Unazidi kulinyima, zinabaki kilo 10, linazidi kukonda, zinabaki 5, linazidi kukonda mpaka linakufa. Utu wa kale umekufa, na wakati huo utu mpya umekuja. Habari nzuri za watu unazilisha, kubariki wengine unazilisha, kusema maneno ya kutia moyo wengine unazilisha. Utu upya, kuzaliwa mara ya pili. Ule utu wa kale unakufa na unazaliwa utu upya. Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uanze upya. Shusha kiburi, shusha fahari, shusha kujiona wewe uko pale. Nenda chini, nenda chini, jishushe Nikodemo. Haidhuru wewe ni nani, haidhuru mimi ni nani, haidhuru una jina gani kwenye jamii, haidhuru una cheo gani. Nikodemo, njia ni moja, lazima uzaliwe mara ya pili. Alikuwa wazo rahisi kwa Nikodemo kwa sababu alikuwa anajitambua kuwa yeye tayari ni mtu mzima. Sura ile ya 3 inaendelea mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamae mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, mstari wa 5, Yesu akafafanua. Yesu akajibu, amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Oh! Mara ya kwanza alisema, mstari wa 3, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini mstari wa 5 anasema usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia. Yote hayawezekani. Hayawezekani. Usipozaliwa mara ya pili, hata kuuona huwezi kuuona. Usipozaliwa mara ya pili, hata kuuona huwezi kuona, kwa sababu Mathayo 5 mstari wa 8 neno linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kama hujazaliwa mara ya pili huwezi kuona. Wakati wengine wanamuona Mungu, wewe utakuwa unaona maluelue. Wakati wengine wanaona mambo ya mbinguni, wewe utakuwa unaona mambo ya ajabu. Wengine wanafurahia uwepo wa Mungu, wewe utakuwa unakimbia, maana utakuwa unaona utisho. Huwezi kuona uzuri wa Mungu, huwezi kuona ubaya wa dhambi, huwezi kuona utamu wa utakatifu, huwezi kuona uzuri wa tumaini lenye baraka, huwezi. Mimi tayari ni mzee. Nikodemo anasema mimi tayari ni mzee. Na Nikodemo alielewa. Naye akatumia lugha hiyo hiyo ya picha. Bwana Yesu, mimi tayari ni mzee. Yesu akasema la, kuna mawili tu. Moja, maji. Pili, Roho. Lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Uzee wako utaonekana kwa hayo mawili. Lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho ili uweze kuingia. Zaidi ya kuona, kuingia na wewe uanze kusherekea. Uwemo ndani ya huo ufalme, ufalme wa neema ambao Yesu aliuona, ambao anasema upo sasa. Upo sasa wapendwa, ufalme wa neema ya Mungu uko sasa.
Mfalme wa neema yuko sasa anatawala, na anasema ili uweze kuingia huo ufalme wa neema lazima kwa maji na kwa Roho. Lakini huwezi pia kuingia ufalme wa utukufu. Atakapokuja mara ya pili ataleta ufalme wa utukufu. Huwezi kuuingia, huwezi kuuona, huwezi kuuingia usipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Yesu anasema nini? Yesu anamwambia Nikodemo, kwa maji, kama wewe kweli ni mzee, dunia itaona. Tangazia dunia. Maji ni tangazo la nje kwamba dunia na mambo yako yote nimeyaacha. Sio safari za usiku, Nikodemo, si safari za kujificha, maana anayenikana mbele za watu na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Anayenikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu mbinguni. Lazima uzaliwe kwa maji publicly. Lazima dunia ione badiliko la nje lililotokea kwa Nikodemo, lakini na kwa Roho. Badiliko la nje hili lazima litokee ndani. Badiliko la nje halina faida kama chanzo chake sio ndani. Katika Mathayo sura ile ya 13 Yesu alitoa mfano wa mwanamke aliyekanda kikando cha mkate akaweka amila ndani yake hata asijue, sufuria nzima ikajaa, kwa sababu amila ilianza ndani kuumua kile kikando, kikaumuka. Amila ilifanya kazi ndani na ule mkando ukatoa mabadiliko ya nje. Amila hiyo ni neema ya Yesu, ni Roho, ndiyo kuzaliwa kwa Roho, kwamba kama kuna Roho ndani badiliko litatokea. Yesu akamwambia Nikodemo, unajua ni kama tu upepo unavyofanya kazi. Kuzaliwa kwa Roho ni kama upepo, hauoni, huwezi kuushika, huwezi kuuweka kwenye chupa, lakini tunaona kazi zake. Huwezi kuona. Ni vigumu hata kusema mimi nilizaliwa kwa Roho tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020. Huwezi, maana upepo hauonekani, lakini nje patatoa ushahidi wa kazi inayoendelea ndani. Kuzaliwa kwa maji ni ushuhuda wa nje wa kazi inayofanywa ndani. Yote yanahitajika. Usiseme mimi nitazaliwa tu kwa Roho, mambo ya nje sio ya maana, ni kwa Roho. Hapana, Yesu anasema kwa maji. Lazima nje pia ionyeshe kazi inayoendelea ndani. Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi kabisa kuingia ufalme wa Mungu. Huwezi. Utausikia tu, hautauingia. Muonekano wa nje lazima uitangazie dunia ya kwamba wewe umezaliwa tena. Muonekano wa nje lazima uonyeshe uzee wako. Badiliko la ndani litatoa matokeo kwa nje. Badiliko la ndani lazima litoe matokeo ya nje. Ujumbe kwa Nikodemo ni ujumbe kwetu wote. Badiliko la ndani lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Ni lazima, lazima kabisa. Bila hivyo siwezi kuingia ufalme wa Mungu. Mama huyu anaenda kanisani, amevaa mavazi ya aibu, kana kwamba anaenda kwenye kasino. Na akiulizwa mbona umevaa kwa aibu, anasema ni roho tu, roho sio nje. Mungu anaangalia roho. Mungu haangalii nje. Hata nikija uchi, Mungu haangalii nje. Mungu anaangalia ndani ya roho, roho, roho. Bwana Yesu anasema la, Nikodemo, Pamoja na kwamba ni lazima uzaliwe kwa Roho, lakini maji, kazi ya Roho Mtakatifu lazima matokeo yake yaonekane nje. Kama ambavyo kazi ya amila inauumua mkate, ndivyo kazi ya Roho Mtakatifu inavyobadilisha hali ya nje. Kama ambavyo upepo ukipuliza, unapuliza miti, unapuliza vumbi, inaonyesha kuna upepo, hata kama hatuuoni upo, lakini utaonekana. Upepo utaonekana kwa kazi zake. Kazi ya Roho Mtakatifu itaonekana kwa kazi yake. Tunda la Roho litaonekana katika kujiheshimu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Tunda la Roho zitaonekana kwamba Roho anafanya kazi ndani. Turudi kwenye wazo la kuzaliwa mara ya pili. Mtume Paulo analielezea vizuri kwenye Warumi, na nikualike tusome Warumi ile ya 6. Warumi ile ya 6, kielelezo ni hicho kitoa cha yule nyoka tunayemlisha ndani. Mtume Paulo amekieleza vizuri katika Warumi sura ile ya 6. Nikualike tusome kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sikiliza kwa makini maneno yanayofuata. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kabla mtu hajapitia uzoefu huu, anapaswa awe amejifunza na kutambua uhitaji wake wa maisha mapya. Kabla hatujapitia uzoefu wa kufa na kufufuka katika upya wa uzima, ni lazima nitambue ninahitaji maisha mapya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, je, unatambua kuwa unahitaji maisha mapya? Hiyo ndiyo hatua ya kwanza. Kuzaliwa upya anako kusema Yesu kutakuja tu baada ya utu wa kale kufa. Kuzaliwa huku kupya ambako Yesu anakutaja kutakuja tu baada ya utu wa kale kufa, kuzikwa, ili ufufuke katika upya wa uzima. Na hili halitawezekana kama sijatambua. Kama sijatambua uhitaji wangu wa maisha mapya. Mpendwa, unahitaji maisha mapya. Mpendwa unayenisikiliza, unahitaji maisha mapya. Ninahitaji maisha mapya. Nijiambie mimi mwenyewe ninahitaji maisha mapya. Na kabla sijatambua hilo, haiwezekani kupitia uzoefu huu, haiwezekani. Kuna kitu kilimsukuma Nikodem, ndio maana alienda kwa Yesu. Je, unatambua kuwa unahitaji maisha mapya? Bila utambuzi huu haiwezekani. Na ninajuaje kuwa ninahitaji maisha mapya? Kwa kuendelea kujifunza neno la Mungu, kwa kuendelea kusikiliza mahubiri kama haya, maisha yako fulani yataguswa kwamba kumbe hili sivyo ninavyopaswa kuishi, kumbe hili halipaswi, kumbe na hili halipaswi, kumbe maisha haya niliyoishi sio, kumbe haya sio. Na Bwana Yesu atazidi kujifunua kwako, na akijifunua utagundua unahitaji maisha mapya. Hatua ya awali sana Ya kuzaliwa mara ya pili ni kujitambua ya kwamba unahitaji maisha mapya, na mpendwa, ninayahitaji, unayahitaji. Tunahitaji maisha mapya. Na uzoefu huu Yesu ameuongea katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu. Marko sura ya 16 mstari wa 15, Yesu aliongea maneno haya. Utambuzi wa hitaji la maisha mapya huja kwa kujifunza neno la Mungu. Huwezi kutambua kama haujakutana na kioo hiki. Neno la Mungu ni kioo, ndicho kinachokuonyesha ni kona gani ya uso unatakiwa kuiosha, ni kona gani unatakiwa kuirekebisha. 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Agizo la kwanza, enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe ulimwenguni mote. Lazima wajifunze, lazima Injili ihubiriwe, lazima waonyeshwe haja yao ya maisha mapya, na hili linawezekana kwa kuihubiri Injili ya milele. Ni lazima wahubiriwe. Wahubirini kwanza. Atakayeamini akabatizwa, ndipo kuzaliwa huko mara ya pili, ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa, neno linasema. Na Matendo ya Mitume sura ya 2, wanafunzi wa Yesu walilifanya hili. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, wanafunzi wa Yesu walilifanya hili, walienda wakahubiri Injili. Na nianze mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 ni baada tu ya Pentekoste, baada ya hubiri la Petro, baada ya kuwaonyesha watu uhitaji wao wa maisha mapya. Matendo ya Mitume 2:37, neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Tutendeje ndugu zetu? Petro mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tufanyeje? Tubuni mkabatizwe. Lazima mzaliwe kwa maji na kwa Roho. Petro na mitume walilifanya hilo ambalo waliagizwa na Bwana Yesu, na walipoulizwa wakawaambia cha kufanya. Na katika gereza kule Filipi, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 31, neno linatoa ushuhuda wa Paulo na Sila wakiwa gerezani, na walipoimba na kuomba, milango ya gereza ikafunguka. Mlinzi wa gereza akajua sasa ninaangamia, maana wafungwa tayari wamekimbia. Lakini Paulo akamwambia, usijidhuru kabisa, tuko hapa, usiwe na wasiwasi, tupo kabisa. 16, Matendo ya Mitume 16, anasoma mstari wa 29. Ninaanza mstari wa 29. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Mstari wa 30, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Mstari wa 31 wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Mstari wa 32 wakamwambia neno la Bwana, wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao Kisha akabatizwa. Akabatizwa yeye na watu wake wote. Wakati huo huo akabatizwa. Kanuni ya Yesu iko kazini, akabatizwa. Lakini wapendwa, mfano mwingine mzuri ni wa yule Mkushi. Na mifano hii yote inaonyesha wanajifunza kwanza. Wakijifunza wanaona haja na hitaji la maisha mapya. Wakiliona hilo haja na hitaji la maisha mapya, wanazaliwa mara ya pili. Mkushi katika Matendo ya Mitume sura ya 8 ni kisa kingine kizuri sana kinachoonyesha kanuni hii ya Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 8, huyu alikuwa ni ofisa mwenye cheo cha juu sana wa serikali ya kiongozi na malikia wa kule Ethiopia. Alikuwa kwa kweli ni waziri wake wa fedha, na alipokuwa ametoka kwenye sherehe kule Yerusalemu, amesikiliza mahubiri mengi, amejifunza mafundisho mengi ya Biblia, ameona haja ndani ya moyo wake haja ya maisha mapya. Akawa akianza safari ya kurudi nyumbani, moyo na kichwa chake kimejaa mafundisho. Alifundishwa. Kuna watu wengi hudhani kisa hiki cha Mkushi kilitokea tu akiwa anatembea, akaona maji, anataka kubatizwa, akabatizwa. Ametoka Yerusalemu. Yerusalemu neno la Mungu lilifundishwa. Makuhani, waandishi walilifundisha neno la Mungu. Amebeba na ameshiba moyoni mwake neno, na akiwa anafuatilia aliyofundishwa, akawa anasoma kitabu cha Isaya sura katika Matendo ya Mitume 8. Tusome mstari ule wa 27. Naye akaondoka akaenda, mara akamuona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Hizi ni habari za Filipo. Malaika wa Bwana alimtuma Filipo kwamba nenda, nina mtoto wangu ambaye amegundua anahitaji maisha mapya, nenda utakutana naye. Na kweli alipoenda akamuona. Mstari wa 28, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Anayesoma ni huyu Mkushi, waziri wa fedha wa malkia Kandake. Na mstari wa 29, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelewa haya unayo yasoma? Inaonekana huyu ofisa alikuwa anasoma kwa sauti, na Filipo alikuwa analijua neno la Mungu. Kwa hiyo alipoyasikia maneno akajua hiki ni kitabu cha Isaya. Mstari wa 31, baada ya kuulizwa unayaelewa? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akauliza, huyu mtu anaongea habari za nani? Mstari wa 35, Filipo akafunua kinywa chake akianza na andiko hilo hilo, akamuhubiri habari za Yesu, akaanza kumfundisha habari za Yesu. Wakiwa wanaendelea, akalielewa somo. Hitaji la maisha mapya likamshukia kwa nguvu. Huyu Mkushi akaomba kubatizwa. Mstari wa 37, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Haleluya. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Towashi akabatizwa.
Wapendwa, haya yote Nikodemu na towashi yanafanywa kwa kufuata maagizo ya Yesu. Na Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani naye alibatizwa. Kwa hivyo wanafunzi wake hawakufuata tu maneno ya Yesu, lakini Yesu alikuwa amewapa kielelezo katika ile Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Wakati huo Mathayo 3 mstari wa 13 hadi 15. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, wewe waja kwangu? Sikiliza maneno ya Yesu mstari wa 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji ili kuitimiza haki yote. Wapendwa, ubatizo aliuanzisha Yesu na ndio unaoitwa kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na unakuja baada ya mtu kujifunza. Biblia haifundishi kubatiza watoto. Hakuna mfano wowote kwenye Biblia wa ubatizo wa watoto. Biblia inafundisha ubatizo baada ya mtu kujifunza, baada ya kuelewa, baada ya kuona haja ya maisha mapya. Anajifunza, anaelewa, anafanya maamuzi, anamkiri Yesu, anabatizwa. Kwa sababu ubatizo ni ishara ya mambo makubwa. Moja, ni ishara ya kufa katika dhambi, kuzika utu wa kale. Na ndio maana ubatizo ni wa maji mengi, kuzamishwa ndani, kuzikwa utu wa kale na kufufuka na utu upya. Lakini pia ubatizo ni ishara ya kujiunga na familia ya Mungu, kutangaza kwamba dunia na mambo yako yote sikutaki, nimekubali kumfuata Yesu na sitarudi nyuma. Huenda umejifunza neno la Mungu, umelielewa, na ndani yako kuna haja ya maisha mapya. Yesu anakualika ufanye uamuzi wa kubatizwa. Kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, huo sio ubatizo wa neno la Mungu. Ubatizo wa neno la Mungu unataka ujifunze. Ujifunze kwanza, uelewe. Watoto wachanga hawajajifunza, hawajaelewa. Ubatizo wa watoto wachanga sio ubatizo wa neno la Mungu. Ubatizo wa neno la Mungu ni ubatizo wa watu waliojifunza, walioona haja ya maisha mapya. Na ni huo ubatizo Yesu anasema ndio kuzaliwa mara ya pili. Kwamba kuzaliwa huku kusipofanywa haiwezekani kuona ufalme wa Mungu na haiwezekani kuuingia ufalme wa Mungu. Unaweza ukaanza upya sasa. Iko mianzo mipya mingi, lakini huu ni wa maana kuliko mianzo mingine mipya yote. Kama ulikuwa hujabatizwa kama Yesu, kama ubatizo unavyofundishwa na Biblia, na kutia moyo ufanye uamuzi sasa. Fanya uamuzi sasa, wasiliana nasi kupitia mawasiliano yetu ambayo tumekuwa tukiyatoa, ili upitie ubatizo huu wa Biblia, ujifunze, uulize, uelewe. Usibatizwe kabla hujaelewa, usibatizwe kabla hujajifunza. Uelewe na utamke kama yule Mkushi, naamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninamwamini. Na ukifanya uamuzi huo, uamuzi unakufanya uwe na hatua moja tu mbele yako ya kuzaliwa mara ya pili.
Baada ya kubatizwa kwa maji, tunaitwa kubatizwa kwa Roho. Ubatizo usio na mwisho, ubatizo wa Roho. Kila saa Bwana ninakuhitaji. Ni ubatizo wa kila siku, ni ubatizo wa kujinyima, ni ubatizo wa kujikana nafsi, ni ubatizo wa kushinda kutoka utukufu hadi utukufu. Inawezekana ulikwisha batizwa kwa maji, lakini bado maisha yako hayaendani na maagano uliyofanya na Mungu wako. Yesu anatuita tubatizwe sio tu kwa maji bali na kwa Roho. Kuzaliwa mara ya pili maana yake kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Lolote linalokosekana kati ya hayo mawili kunafanya huo usiwe ubatizo wa kuzaliwa mara ya pili. Yawezekana bado unaishi maisha ya dhambi. Fanya uamuzi leo wa kuacha na kumuomba Roho wa Mungu akubatize tena. Ninamuomba anibatize kila saa, kila siku. Ninamuomba hata sasa anibatize tena kwa Roho wake. Kama unahitaji ubatizo wa maji, kama unahitaji ubatizo wa Roho, inamisha kichwa chako tunapoomba pamoja. Baba wa mbinguni, tumelisikia neno lako, limetutia moyo kwamba kumbe hakuna kuchelewa. Hata mimi niliyedhani nimechelewa, hata mimi niliyedhani miaka imeenda, hata mimi niliyedhani kwa sababu ya cheo changu kwenye mahali fulani, kwa sababu ya nafasi yangu kwenye jamii au kwenye familia fulani ya kiroho, basi siwezi nikafanya yanayopaswa kufanywa. Baada ya kugundua ukweli huu, umenifundisha, umetufundisha, hakuna kuchelewa. Leo hii ninaweza nikawa na mwanzo mpya. Baba, mbariki mtoto wako anayefanya uamuzi wa kubatizwa kwa maji mengi kama wewe ulivyobatizwa Yesu na kama Biblia inavyofundisha. Nipokee mimi na wenzangu wengine wengi tunaotaka ubatizo wa Roho wako. Huenda tulibatizwa na ubatizo wa maji zamani, lakini bado tunahitaji ubatizo wa Roho. Tupokee, tukubali katika jina la Yesu. Amen. Asante mpendwa kwa kujumuika nasi leo. Wasiliana nasi kwa maswali na kwa maamuzi uliyoyafanya. Bwana akubariki. Karibu tena kesho. Alika rafiki yako, alika jamaa, alika mwanafamilia mwenzako, kwa sababu Bwana ana neno kwa ajili yako. Mungu akubariki. Karibu tena kesho. Amina.
Mtazamaji na msikilizaji wetu mpendwa, inatuhuzunisha ya kwamba lazima tuseme kwa heri, kwani vipindi vyetu vya leo vimeweza kutimia. Hebu niseme asanti kwa sababu ya kuendelea kuwa nasi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo limeletwa kwetu na Mchungaji Magulilo, Mwanzo Mpya. Natumai neno hilo limepata kibali katika maisha yako. Na hivi sasa pia, kabla hatujatamatisha kipindi, tunaendelea kushukuru kwa sababu ya mashabiki wetu. Tungependa hata sisi kutoka hapa sio tu kupokea salamu, hata sisi kutuma salamu kwa shabiki wetu mmoja wa Hope Channel Kenya. Jina lake ni Judy, akiwa kule Dupes au Ndumboini. Najua amepata salamu hizo. Na hivyo kwetu hatuna lingine mbali kuwaaga. Nikiwa hapa mbele, Mchungaji Ireri pamoja na mnenaji wangu wa ishara ndugu yetu Kevin Moenga, tutawaambia nini? Kwa heri ya kuonana.